Tuangalie maana mbili kwanza, alafu kisha tutaenda kwenye kuangalia namna ya kujazia jazia maudhui hii. Jambo la kwanza ni aliwat. Jambo la pili almusahaqatu au asihaqu. Matendo yanayofanywa ya kikaumu Lut, aliwatu ni nini na usagaji ni nini? Na kisha tutaangalia hukumu pia ya mwanaume kumwendea mke wake kwa nyuma, kinyume na maumbile aliyoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili ambalo ni katika maadili na ni katika tabia ambazo ni chafu kabisa, Allah tukinge na tuepushe, waliyadh billahi min dhalik. Tukisema liwat lughatan, anasema itiyanu dhukur fi duburi, anasema ni kuwaendea wanaume kwenye utupu wa nyuma. Wa huwa amalul mal'unin, anasema nayo ni amali, ni matendo ya watu waliolaaniwa, ni matendo ya watu waliolaaniwa. Qaumu nabiyillahi Lut, watu wa nabii wa Mwenyezi Mungu Lut alayhi salam, ndio waliokuwa wanafanya kazi hiyo. Yuqalu la tarrajulu liwatan, kwamba amemwendea mwanaume kumwendea mwanaume mwingine kwa nyuma. Wala watu ay amala qaumi Lut, ni mtu atakayekuwa amefanya amali ya watu wa zama za Nabiyullahi Lut. Lakini kisheria anasema istilahan idkhalu alhashafati fi duburi dhakari, ni kuingiza utupu wa mwanaume katika utupu wa mwanaume. Hiyo ndio maana ya kisheria, kwamba mwanaume kuingiza kifaa chake katika utupu wa mwanaume mwenzake kwa nyuma. Lakini hiyo ni katika maana ya liwat ambayo ni kuendea wanaume kinyume na maumbile. Lakini asihaqu wal musahaqa, usagaji, istilahan lughatan wa istilahan, hayo tunakusanya moja hiyo kwamba kilugha na kiistilahi, anasema antafu wa jambo hili, na kwamba ni katika mambo ambayo hayafai na ni katika mambo ambayo yanatakiwa kupigwa vita. Qala Allahu Ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, walutan idh qala liqaumihi, nakumbukeni Lut pindi aliposema kuambia watu wake, ataatuna alfahishata, hivi ninyi mnaleta uchafu. Ataatuna alfahishata ma sabaqakum biha, ambao hajawatangulieni kwayo kwa uchafu huo, min ahadin, katika yoyote, min alalamin, katika walimwengu. Yani yeye kipindi cha Nuhu wao ndio walikuwa wameanzisha. Ina maana kabla ya hapo haya mambo yalikuwa hayapo kabisa, yalikuwa hayajawahi kutokea. Kwa hiyo sisi kutokea kwetu huku ni historia, ni marudio. Kwa hivyo anasema innakum lataatuna rijala shahawatan min duni nisa, hakika ninyi mnawaendea wanaume kimatamanio, min duni nisa, kinyume na wanawake. Bal antum qaumun musrifun, bali ninyi ni watu ambao mnafanya israfu sana. Suratul A'raf aya ya 80 hadi 81. Kwa hiyo hii ni fahisha, haya ni machafu na ambayo ni mabaya kabisa, kwamba kuwaendea wanaume Kwa matamanio ambayo ilipaswa kuwaendea wanawake, lakini wanaume hao wakawa wanawaendea wanaume wenzao. Haya ni katika machafu ambayo hayafai na yalipigwa vita kuanzia kipindi hicho na mpaka hivi sasa bado yanabakia kuwa ni machafu na hayatakiwi, na ni katika mambo ambayo yanamkasirisha sana Allah Subhanahu wa Ta'ala na yanamuudhi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na si hivyo tu, bali hata wanadamu wale ambao ni watu wa kawaida, hata wale ambao wasiojua Mungu anasema nini, Mtume Muhammad anasema nini, wanaona kwamba haya ni katika mambo ambayo hayafai kabisa, ni katika mambo ambayo ni machafu kabisa, ni katika mambo ambayo yanamkasirisha kila mwanadamu anapokuwa anasikia habari hizi, anasikia mambo kama haya yanafanyika. Katika vitu ambavyo nitaje pia kauli ya mwanachuoni mmoja ambaye amezungumzia ubaya, yani ubaya wa kitendo hichi. Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema kwamba wa fi kulli minhuma, na kwa yote hayo mawili, alikuwa akitafsiri aya ambayo ilitaja yote kwa pamoja, ay azina waliwat, zina na liwat, anasema fasadun, yote haya ni katika ufisadi, yunaqidu hikmat Allah, yanaondosha hekima ya Mwenyezi Mungu fi khalqihi, katika viumbe wake, yani katika viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa amrihi, na wanaondosha amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna fi liwati min almafasidi ma yufawitu alhasri wa ta'adat. Anasema katika liwat, anasema kuna mafsadi, kuna madhara ambayo hatuwezi kudhibiti idadi yake. Yani madhara yanayopatikana kwenye watu kuwaendea wanaume wenzao, kuwaendea kwa nyuma, madhara yanayopatikana hayawezi kudhibitiwa idadi yake. Wale an yuqtala almafuulu bihi, na anasema na kuuawa mtu ambaye anafanyiwa hicho kitendo, anasema khairu lahu, anasema ni bora zaidi kwake yeye, min an yu'ta fa innahu yafsudu fasadan, kuliko kuendewa. Sisi tunaelewana hapo? Yani Sheikh anasema ikiwa huyo mtu anayeendewa hicho kitendo au anataka kuendewa na hicho kitendo, kwenda kufanyiwa na hicho kitendo, anasema ni bora akauawa kabla hajafanyiwa. Yani kuuawa kabla hajafanyiwa ni bora kuliko akafanyiwa hicho kitendo. Yani kuuawa kwake ni bora, ni nafuu kuliko akafanyiwa hicho kitendo. Anasema kwani kinaharibu, kina mfisadi, la yurja lahu ba'dahu salahun, hakutarajiwi baada ya kufanyiwa mtu kitendo hicho wema wowote, hakutarajiwi wema abadan. Tena anatilia mkazo, anasema abadan, yani mtu ambaye atafanyiwa hicho kitendo haitarajiwi kheri, haitarajiwi wema wowote baada ya kitendo hicho yeye kafanyiwa. Anasema wayadhhabu khairuhu kulluhu, anasema na kheri za mtu huyu zote zitaondoka. Watamassul ardu ma alhayai, anasema na ardhi itafyonza, itanyonya maji ya haya, maji ya haya yake yatanyonywa na ardhi. Yani mtu huyu atakuwa hana haya yoyote. Min wajhihi, kutoka kwenye uso wake hatokuwa na haya hata kidogo. Yani mtu ambaye anafanyiwa hichi kitendo hatokuwa na haya hata kidogo.
Fala yastahi baada dhalika, hatoona haya baada ya kitendo hicho, la min Allahi wala min khalqihi, hatokuwa na haya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hatokuwa na haya na viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ta'amalu fi qalbihi wa ruhihi nutfatul fa'ili, anasema na yale maji ya uzazi yaliyowekwa kwenye utupu wa huyu mwanaume, anasema yanafanya kazi yale maji kwenye moyo wa huyo mtu na kwenye roho ya huyo mtu, kwenye roho ya huyo mtu, ma ya'malu sumu fil badani, kile kinachofanywa na sumu. Mtu akinywa sumu, inavyofanya kazi ile sumu kwenye mwili wa mwanadamu, ndiyo ni sawasawa na yale maji ya mwanaume yaliyowekwa kwenye utupu wa mwanaume mwenzake wa nyuma, yanafanya kazi ya kuua imani yake, yanafanya kazi ya kuua roho yake, yanafanya kazi ya kuua haya yake, yanafanya kazi ya kuua tabia zake zote zilizokuwa njema. Kama ambavyo sumu inapoua au inavyofanya kazi kwenye mwili wa mwanadamu, ndivyo hayo maji ya mwanaume yanavyofanya kazi katika mwili wa huyo mwanaume. Anasema waqad ikhtalafa an-nasu hal yadkhulu aljannata maf'ulu bihi, na wakatofautiana watu kwamba mwenye kufanyiwa hichi kitendo, je, ataenda peponi au hatoenda peponi? Manake kuna kauli mbili. Kwa hiyo alimuhimu ni kwamba haya masala ala qaulain. Sheikh Muallif anasema sami'tu Sheikh al-Islam rahimahullah yahakihima, nilimsikia Sheikh al-Islam akiwa anasimulia haya. Rejea kitabu kinachoitwa Al-Jawabu Likafi swafuha 115. Yani Ibn Qayyim anasema yeye amemsikia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwa sababu ni mwalimu wake, huyu alikuwa ni shekhe wake, akiwa anasimulia hayo. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, inakutosha kabisa kauli hii na mtazamo huu wa kuona kwamba kitendo hichi kinachofanyika wallahi si kitendo kizuri, na ni katika vitendo ambavyo ni vibaya, na ni katika vitendo ambavyo ni vichafu kabisa. Kama tutakuwa tumeelewa, kinachoweza kubakia kwa hivi sasa katika haya ni kufahamu baadhi ya hukumu za Kiislamu juu ya jambo hili. Naam, sijui tumeelewa au bado hatujaelewa. Tunahama kwenye hichi kipengele, manake tunaenda kuangalia hukumu yake. Tuko pamoja? Naam. Yaani haya madhara ambayo tumeyasema yanatosha au yanakutosha wewe Muislamu kutosheka na kuona kwamba hili jambo ni jambo ambalo halifai kabisa kwa Muislamu wala kwa jamii iliyotuzunguka, kwa watu wote, kwamba jambo hili ni baya na ni jambo ambalo ni hatari na ni jambo ambalo halifai kabisa, na tunatakiwa kulipiga vita kwa namna zote ambazo zinatakiwa. Nikirudi katika kuzungumzia kunako hukumu, imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi Lut, mtu yoyote mtakaye mkuta anafanya matendo ya qaumu Lut, yoyote mtakaye mkuta anafanya matendo ya qaumu Lut, Basi anasema muweni, faqtulu lifa'ila wal maf'ula bihi, muweni yule mfanyaji na yule mwenye kufanyiwa. Muweni anayefanya na anayefanyiwa. Kwa hiyo si jambo dogo kwamba Mtume anasema man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi Lut faqtulu lifa'ila wal maf'ula bihi wa man wajadtumuhu waqa ala bahimati, na yoyote mtakayemkuta amemwangukia mnyama faqtuluhu waqtulul bahima, muweni huyo mtu na mumuue huyo mnyama. Yani mkimkuta mtu anamfanyia mbuzi, anamfanyia ng'ombe, anamfanyia nani ngamia, au katika wanyama wanaoliwa, hicho kitendo muweni huyo mtendaji, huyo mtu anayefanya, na huyo mnyama naye auawe. Hivi tunafikiri jambo hilo ni dogo? Yaani mpaka hata mnyama hatakiwi kuendelea kuishi. Yaani hata mnyama anatakiwa auawe. Yaani mnyama aliyefanyiwa kitendo hicho anatakiwa auawe. Kwa hivyo mtendaji wa kitendo hichi, anayefanya kitendo hichi, ikiwa ametimiza masharti, na masharti ni kwamba awe ni mtu ambaye ni baleghe, amefikia baleghe, ni mtu ambaye mwenye akili, yani akili timamu, sio kichaa, sio mwenda wazimu, sio tahira, kwamba amefanya hicho kitendo na ni kwamba ni mtu mwenye akili timamu na amefikia umri wa kubaleghe. Kwa maana hapa tunatoa watoto, watoto hawahusiki, japo kuwa wakikutwa na watoto wanafanya mchezo, wanatakiwa wapatiwe adhabu inayoweza kuwakomesha na kuwakemea katika jambo hilo, kwamba wanafanyiwa taaziri, kuadhiriwa. Lakini tendo hili katika hukumu ambayo wanachuoni wanazungumza kwamba mtu huyu, wameafikiana wanachuoni wote wa Kiislamu kwamba mtu anayefanya kitendo hichi anatakiwa kuuawa. Wakatofautiana kwenye kaifia ya kuuawa. Auaweje? Wapo wakasema anatakiwa anyongwe mpaka afe. Iko kauli nasema akatwe na upanga. Iko kauli nasema achomwe moto. Iko kauli nasema achukuliwe apelekwe sehemu ambayo iko juu, alafu kule juu wamtupe chini, wamfuatizie na mawe afe. Hizo ni katika nini? Ni katika kaifia waliotofautiana wanachuoni kwamba ni namna gani ya kuuawa, lakini wanaafikiana kwamba mtu huyu anatakiwa kuuawa, yaani kwa namna yoyote ile anatakiwa afe, na anatakiwa afe kwa sababu kubaki ni shari. Kama tunavyoona hivi sasa, usalama hatuna kwa watoto wetu. Kwa kuwepo mtu huyu tunakosa usalama, lakini pia kuwepo mtu wa namna hii, kwanza tunashindwa kulinda. Kama ni mwanaume anafanya haya, unawezaje kuwakuta wanaume wawili wanatembea ukasema sema msitembee pamoja? Unaweza kusema eh? Si ni wanaume wanatembea? Unawezaje kusema msitembee pamoja nyie? Ingekuwa ni mwanamke na mwanaume, labda unawajua kabisa huyu hawana uhusiano, sio dada wala sio kaka, unaweza kusema nyie mnafanya, mbona mmesimama hapo, mazingira sio sahihi. Lakini wanaume wawili hata ukiwakuta wamesimama kwenye giza, hata ukiwakuta wamesimama kwenye uchochoro hivi, unaweza ukasema sambaeni hapo? Kwa maana hatuna uwezo wa kujikinga nao, kwamba watu wa namna hii wakiwa wanafanya matendo haya, dawa yao moja tu ni kumalizwa.
Dawa yao moja ni kuuawa. Lakini nani auwe? Hapo pia ni mahala ambapo pa sheria kwamba ninyi mnaua, mna dola. Kwa hiyo wanaotakiwa kusimamia ni dola, si watu binafsi, si watu moja moja, kwa sababu haya ni masala ya kihukumu na ni masala ya kisheria. Kwa hiyo wanaotakiwa kusimamia ni wale ambao walioshika nchi au waliotawala, kama wanaona kwamba haya ni katika mambo ambayo hayafai kabisa, na kwamba mtu kuyafanya matendo haya ni katika matendo ambayo yanachukiza na yanamuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yanamuudhi kila mwanadamu ambaye akisikia kwamba kama mtoto wake amefanyiwa jambo kama hili. Na hili ndilo ambalo tunasema kwamba usalama wa watoto unakuwa ni mdogo sana, kwa sababu mikono ya watoto au watoto wameachwa kwenye mikono ambayo hatuna imani sana na wanaowashikilia watoto. Kwa hivyo ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atunusuru na hichi kizazi ambacho ni kichafu, atunusuru na hawa watu ambao ni wachafu, na hawa watu ambao wanafanya haya mambo ambayo hayafai. Lakini jambo lingine ambalo kwamba ikiwa mtu amekutwa na mnyama, anatakiwa mnyama yule auawe, lakini gharama kama amefanya kwa mnyama wake anauawa, hakuna madai. Lakini kama amefanya kwa mnyama wa jirani, mnyama wa mtu mwingine, akakutwa anafanya naye, yule mnyama anauawa, na yeye anatakiwa amlipe yule mtu ambaye alifanya naye hicho kitendo kabla hajauawa, amrudishie mbuzi wake kama amemfanyia kitendo hicho. Kama ni ng'ombe, amrudishie ng'ombe wake. Huyu aliyeuawa ameuawa kwa sababu yake. Ndivyo anaotoa fatwa Sheikh Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, anatakiwa mnyama auawe, asibaki. Ikiwa mnyama aliyefanyiwa hivyo, na tena anauawa sio kwa kuchinjwa kwamba watu waje wale nyama, haifai kula hata nyama ya huyo mnyama aliyefanyiwa ushoga. Yaani nyama yake pia ni haramu kula, usije ukala na wewe ukawa shoga. Kwamba anatakiwa huyo mnyama auawe, si kwa kuchinjwa kama unaenda kumla nyama. Lakini katika jambo ambalo ni hatari kabisa, madhara ambayo yanakuja kwenye jamii ni kwamba kelele nyingi zilikuwa zinasema wanawake ni wengi, wanaume ni wachache. Hivi sasa kama wanaume wamegeukiana wenyewe, hivi wanawake wataolewa na nani? Kwa maana idadi ya waoaji wanazidi kupungua wakati waolewaji wanazidi kuongezeka. Haya ndiyo madhara, kwamba wanawake wanazidi kukosa watu wa kuwaoa kwa sababu wanaume wanageukana wenyewe. Lakini katika madhara mengine ambayo pia ni madhara yanayotokea kwa watu hawa baada ya muda, kwamba hata serikali hata nchi haitokuwa na wafanyakazi wenye nguvu, watakuwa na watu ambao wamelegea legea, watu wanaotafuna bigiji, wanatembea wanarapu njiani, watu ambao ni wa jinsia ya kike. Ina maana baadaye taifa litakuwa na jinsia ya kike tu, na kama wapo ambao wanaonekana ni kwa mbali, huyu ni mwanaume kwa mbali, lakini sio mwanaume hasa. Je, unadhani kizazi hicho kinaweza kufanya nini kama watu wote wameamua kulegea? Wanawake ndio hivyo, wanaume ndio hivyo. Sasa nani atakayeweza kufanya kazi ngumu? Haya ni madhara ambayo yanayokuja. Lakini kitendo hichi kina madhara pia kwa wanaume wanaofanya haya kupata maradhi ya ukimwi, kwa sababu kule sehemu inayofanywa ni rahisi sana kuchubuka. Kwa hiyo ikiwa muhusika ni mwathirika, ni rahisi kumwambukiza huyo mwenzake anayemfanyia. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho kinaweza kujitokeza katika madhara ambayo yanapelekea kwa watu wanaofanya kitendo hicho na kukosa haya katika jamii. Lakini jambo lingine ambalo tunaweza kusema ni katika mambo mabaya kabisa na ni katika madhara ni vile kwamba sheria ya Kiislamu imekataza mwanaume kumwendea mke wake akiwa kwenye siku zake. Na kwenye siku zake manake ni damu ambayo inatoka. Yasalunaka anil mahid Qul huwa adha, wanakuuliza kunako hedhi, waambie hedhi ni nini? Ni uchafu. Na huu ni uchafu ambao unajitokeza kwa wakati fulani, sio muda wote. Je, vipi kwenye sehemu ambayo muda wote ni uchafu, alafu kisha mtu huyu akawa anaenda kuchokora? Je, kama huyo mtu ana tumbo la kuhara, huo uchafu utaenda wapi? Hivi huwezi kusikia kinyaa tu unapoenda kuchokoza choo cha mwenzako? Kwa hiyo haya hayawezi kufanywa na mtu mwenye akili salama na mtu ambaye ni ana maumbile salama, kuchokoza choo cha mwenzako ambao unajua kabisa hapa ni kwenye uchafu. Haya ni katika mambo ambayo yanakasirisha na yanamuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala jala jalaluhu fi ula. Ndugu zangu katika imani, kutokana na muda nigusie tena jambo lingine ambalo tumesema kwamba halifai ni mwanaume. Kabla sijaenda pale kwenye upande wa kusagana, usagaji pia ni jambo ambalo ni haramu kwenye Uislamu. Ni jambo ambalo ni haramu kwenye nini? Kwenye Uislamu. Lakini hukumu yake ya usagaji, hukumu ya usagaji ni kufanyiwa taaziri. Ni kufanyiwa nini? Taaziri, ambayo hakimu au jaji anatakiwa aone kwamba hawa watu wanatakiwa wapewe adhabu gani. Hawa watu wanatakiwa wapewe adhabu gani ili waweze kukoma na kitendo hichi. Na hicho cha kufanya usagaji ni kitendo ambacho baadaye kinapelekea madhara, na madhara yake ni kwamba mwanamke anayofanya hivyo ni kwamba itafika mahala ataingia kwenye zinaa. Kwa sababu usagaji hauwezi ukamfikisha mwanamke kufika kwenye sehemu ya kumaliza haja yake. Kwa hiyo atakaposhindwa kumaliza haja yake, lazima ataenda kutafuta njia nyingine ya kufanya zinaa, na hiyo ndio itakayokuwa ni njia ambayo ni mbaya na itakayompelekea kwenye uhatari zaidi. Kwa hiyo sheria, kwa sababu inaangalia kwa upana wake, na anaoyazungumza haya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na imewekwa kwa ajili ya kuangaliwa kwamba jambo hilo limezungumzwa kwa namna gani na kulingana na masala mengine mbalimbali. Lakini kwamba ni haramu au si haramu ni jambo ambalo ni haramu, halina mashaka. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina hum lifurujihim muhafidhun, na wale ambao tupu zao wanazihifadhi, illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum, isipokuwa kwa wake zao au kwa waume zao, yani ima ni wanawake au ni wanaume, kote inaingia kwamba illa ala azwajihim, isipokuwa kwa waume zao, au ma malakat aymanuhum, au wale wanaowamiliki mikono ya kuume, fa innahum ghairu malumin, hao si wenye kulaumiwa. Yani watu ambao wanahifadhi tupu zao na hawafanyi isipokuwa kwa wake zao au wale wanaowamiliki mikono ya kiume, hawa hawana lawama. Famani bitagha waraa dhalika, atakayetafuta kinyume na hivyo, faulaika humul adun, hao ndio wenye kuchupa mipaka. Kwa hiyo kama usagaji ungeruhusiwa, Mungu angeusema, lakini Mungu amesema watu wanahifadhi tupu zao wasidhihirishe isipokuwa kwa nani? Kwa waume zao, wala si kudhihirisha kwa wanawake wenzao, na kuonyesha kwamba wanawake kwa wanawake pia kuonyesha tupu zao ni haramu. Sikiliza hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, an Abdurrahman ibn Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu an abihi qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yanduru rajulu ila aurati rajul, mwanaume asiangalie uchi wa mwanaume mwenzake. Wala tanduru almar'a ila aurati almar'a, na wala mwanamke asiangalie uchi wa mwanamke mwenzake. Wala yufdhi rajulu ila rajuli fi thawbi wahidin, na wala wasivaane, asiingie mwanaume kwa mwanaume mwenzake kwenye shuka moja, wakajifunika shuka moja, watu wawili wa jinsia moja.
Wala tufudil mar'a ila almar'a, na wala mwanamke pia asifanye hivyo kwa mwanamke mwenzake. Fi thawbil wahidi, katika nguo moja. Wanawake hawatakiwi kuvaa au kujifunika shuka moja. Hapa anasema qala an-Nawawi fihi tahrimu nadhari rajuli ila aurati rajuli, kuna uharamu wa mwanaume kuangalia uchi wa mwanaume. Wal mar'a ila aurati almar'a, na mwanamke kuangalia uchi wa mwanamke mwenzake. Wa hadha la khilafa fihi, na hili halina khilafu ndani yake. Wakadha rajulu ila aurati almar'a, na hivyo hivyo mwanamke kuangalia uchi wa mwanamke haifai. Wal mar'a ila aurati rajuli, na mwanamke kuangalia uchi wa mwanaume ambaye sio mume wake, haramun bil ijma, hiyo ni haramu kwa ijma. Kwa hiyo anasema wa fil ahadithi taharimu mulaqati basharatai rajulaini bighairi hailin, na katika hadithi inaonyesha kwamba ni haramu kukutana ngozi mbili za watu wawili bighairi hailin, bila ya kuwepo na kizuizi, illa inda dharura, isipokuwa wakati wa dharura tu. Wayustathna almusafaha ila akhiri kalamihi, na inavuliwa pale kwenye kupeana mikono, yani kupeana mikono wanawake kwa wanawake, kwa sababu itakuwa ni ngozi kwa ngozi. Kupeana mikono wanaume kwa wanaume ni ngozi kwa ngozi, hili linavuliwa, haliingii kwenye hilo. Lakini kulala kitandani, huyu ni mwanaume amevua nguo zote kabisa kama anaenda bafuni, na mwanaume mwenzake pia akavua zote wakalala pamoja, hii ni haramu. Mwanamke na mwanamke, hata kama ni mdogo wako, hata kama ni dada yako, akavua nguo zote na wewe ukavua nguo zote, hata kuangaliana wakati wa kubadilisha nguo haifai, ni haramu. Kuna baadhi ya watu wanafanya uzembe, anasema bwana, mimi huyu si mdogo wangu tu, huyu si dada yangu, huyu si mtoto wangu tena, nimemzaa mwenyewe. Kwa hiyo kumzaa ndio iwe halali kuangalia vitu vyako. Uhalali unaupata wapi? Mtu anatoka bafuni anatoa nguo zote, anabaki kama kumbikumbi, eti kwa sababu ana watoto wake, yuko na watoto wake. Hii ni haramu mwanamke kuangalia uchi wa mwanamke mwenzake. Na hili pia liwe ni katazo kwa wanawake ambao wanapakwa mapiko mpaka sehemu ambazo hazifai kuangaliwa. Wewe umekaa mpaka unapakwa huku kote, umeruhusuje mtu kuangalia sehemu zako za siri? Wewe hauna sehemu za siri? Wewe kila maeneo yako ya siri yote unaruhusu watu wanaangalia. Je, haitokufikisha kwenye usagaji? Hapa ndio mahala panakuja nini? Mambo ya usagaji, kwa sababu ya watu kuruhusu kuangalia amana za watu wengine. Ndugu yangu Muislamu, hukumu ya usagaji ni hiyo, na ina madhara kwa wanawake na ina madhara kwenye jamii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hakumuumba mwanamke kwa ajili hiyo, kwa ajili ya kumwendea mwanamke mwenzake. Lakini kwa kumalizia, nimalizie na kipengele cha mwisho ambacho ni cha mwanaume kumwendea mke wake kwa nyuma. Sina muda wa kurefusha sana kwa sababu muda wetu pia umekimbia, lakini amemlaani Mtume sallallahu alayhi wasallam. Laana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man ata mraatahu fi duburiha. Mtume sallallahu alayhi wasallam amemlaani mwanaume anayemwendea mke wake kwenye utupu wa nyuma. Kwa hiyo hizi ni laana, na laana siku zote zina athari mbaya. Na alichosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amesema nisaukum harithul lakum fa'atu harithakum anna shi'tum, wake zenu ni mashamba yenu na yaendeeni mashamba yenu kwa namna yoyote mnayotaka. Kuna baadhi ya watu walitafsiri baadhi ya kauli za wanachuoni kwamba inafaa kumwendea mwanamke kwa nyuma, lakini kumbe kauli hizo zilikuwa zinasema inafaa kumwendea mwanamke lakini kwa kupitia nyuma, lakini ikawa sehemu ni ile ile ambayo mbegu inapandwa. Wanawake wameitwa ni shamba, manake shamba ni pale unapofukia mbegu itaota. Je, ukiifukia nyuma inaota?
Naam. Kuna mtu amewahi kuzaa kupitia huku, mtoto akatokea huku? Kwa hiyo kama sio sehemu inayotoa watoto, hiyo sio sehemu ya kupanda. Kwa hiyo sehemu ya kupanda ni sehemu ya mbele. Lakini hapa ilikuwa inakataza wale waliokuwa wanasema, Mayahudi walisema mwanaume akimwendea mke wake kupitia nyuma, mtoto atazaliwa na makengeza. Mungu akapinga hiyo itikadi kwamba itikadi hiyo sio sahihi. Na sheria ya Uislamu tunasema kwamba mwanzo kwamba sheria ya Uislamu inataka wepesi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka kitendo hicho kifanywe kwa kadiri ya watu wanavyoweza. Sio lazima mfanye kwa kifo cha mende tu. Ina maana mnaweza kufa kwa mfanye kwa kitendo kingine, kama mtu anasujudu, kama mtu anaswali, kama vile mtu anachuma mchicha. Yote hiyo inafaa. Almuhimu kwamba kila mmoja anajua shepu yake na maumbile yake. Mwingine maumbile haya hayamruhusu upande huo, anaruhusu aina hii au mtindo huu. Kwa hiyo sheria haijalazimisha lazima mtumie mtindo mmoja tu, la. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anayewajua wanadamu vizuri, na ndio maana ameweka mambo haya na akaweka utaratibu na miongozo. Kwa hiyo mwanamke ambaye anaendewa kwa upande wa nyuma atarajie pia kuna siku ataachwa na huyo mwanaume, kwa sababu kama unampa huku ataweza kuona tu kuna haja gani ya kuwa na mwanamke, si nitafute tu mwanaume, kwa sababu hiyo sehemu siipo, hiyo sehemu siipo. Lakini leo wanawake wa Kiislamu wako ambao wameathirika na wanawake wanaojiuza mitandaoni kwamba wanatoa sehemu zote, wakaita Tigo, Kwamba leo mwanamke afanye mapenzi isipokuwa mpaka ampe mwanaume vyote. Na mwanamke wa Kiislamu naye eti anajifaharisha, anajifagilia kwamba yeye anaweza kufanya vyote, ni mtaalamu, ni mzoefu. Kumbe huu ni ufala tu, kwamba unafanya mambo ambayo ni ya laana, kwamba Mwenyezi Mungu anachukia kitendo hicho. Ni katika vitendo ambavyo vimelaaniwa, na inawezekana wanaume wamepata uzoefu, ndio maana sasa hivi wanatafuta wanaume wenzao, wamepata uzoefu kupitia kwa wanawake. Kwa hiyo wanawake wanatakiwa wajue sehemu inayotakiwa kutumika ni sehemu ipi aliyoiruhusu Allah ambaye ni muumbaji wa mbingu na ardhi. Ala ya'lam man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Kama ingekuwa hiyo ni sehemu bora na kwa matumizi hayo, hivi Mungu akunyime tu asikwambie tumia? Kwani Mungu ana masilahi gani na hiyo sehemu? Tumwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu iliyoruhusiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo inayotakiwa kufanyaje? Ndiyo inayotakiwa kutumika. Ama sehemu ambayo Mwenyezi Mungu ameikataza, Mwenyezi Mungu ameiharamisha, tukomeke na makatazo, tukomeke na turidhike na sheria aliyoiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hayo ni katika mambo ambayo huenda yakasababisha hata ndoa za watu wengine zikawa zimesambaratika kwa sababu ya laana zinazoshuka. Wanaofanya matendo hayo wajue ni laana zinazowapata, na mtu aliyoko kwenye laana manake ametolewa kwenye rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, utasemaje kama maisha yetu yanaenda vibaya wakati ninyi mnakaribisha laana za Mungu? Na hiyo ni sehemu mbaya, kwa sababu ni sehemu ambayo watu wawili wenyewe ndio wanajua, lakini kisheria haifai. Hata kama mkaridhiana, wewe ukaridhika na mume wako akaridhika, bado itabakia ni haramu na itabakia kuwa ni laana tu, na laana zitashuka wala hazitojali kwamba nyie mmeridhiana kupeana. Hiyo ni haramu na itabakia kuwa ni haramu. Kwa hiyo mwanamke wa Kiislamu, acha kuathirika na watu, acha kuathirika na kauli za watu, msikilize Mola wako aliyekuumba. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Haiwi kwa muumini wa kiume wala kwa muumini wa kike pindi anapohukumu jambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha wao wawe na hiari wafuate au wasifuate, hakika atakayefanya hivyo atakuwa amepotea upotevu uliokuwa wazi kabisa. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe makosa yetu na atujalie katika waja wake waliokuwa wema, na atukubalie funga zetu na swala zetu, Na tuhifadhi na kila aina ya uchafu, na tuhifadhi na watu wachafu na watu ambao ni madhalim. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Labda turuhusu kwa hizi dakika zilizobaki, kama kuna maswali, kuna nyongeza pia mna.